Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, innal qabra awwal manzilin min manazili al-akhirah, fa in naja minhu fama ba'dahu aysar minhu, wa in lam yanju minhu fama ba'dahu ashaddu minhu. Qal wa qala Rasulullah, ma ra'aytu mandhara qattu illa qabru afda'u minhu. Mtume anawaeleza masahaba kuwa kaburi ni mashukio ya kwanza kutokamana na mashukio ya akhira. Yoyote atakayefaulu katika mashukio yake, basi kuanzia hapo atakuwa amefaulu mpaka atakapoingizwa peponi. Na yule ambaye kwamba hakufaulu ndani ya kaburi, mwanzo ni adhabu, basi baada ya kaburini, bimaana baada ya kufufuliwa, adhabu zitakuwa na zaidi na zaidi na zaidi. Ndugu yangu Muislamu, tujiandalie na nyumba yetu ambayo kwamba hii itakuwa ni alama kubwa kwetu sisi baada ya kufufuliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni alama vipi? Ikiwa ni nzuri nyumba kama ile, basi baada hapo wewe utastarehe, na ikiwa ni mbaya nyumba kama ile, basi wewe baada ya hapo utateseka na adhabu na dhiki juu yake. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tuelewe, tuishi tutakavyoishi, tutembee tutakavyotembea. Wewe nenda mbio katika dunia utakavyoenda mbio, lakini kuna nyumba yako inakusubiri. Twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie nyumba kama hii iwe nyumba ya neema, nyumba ya starehe, na atupe taufiki na tathbit. Wabillahi tawfik.